Fuatilieni mgao wote inayofanyika inayokwenda kwenye makundi haya, ili visije vikawepo vikundi hewa au watu kuwapatia rafiki zao. Kwa hiyo fuatilieni mfumo mzima huu, na kwa swali hili nitafuatilia na mikoa mingine ili kuweza kujua kwamba mgao huu unakwenda kwa wale ambao wanahusika. Lakini nimesikia swali hili la kwanza la watu kuwa kwenye kizimba chao, ameshafanya shughuli, anaendelea na shughuli, alafu inakuja hoja nyingine ya kumtoa. Na hiki ndio kitakuwa kichaka cha rushwa hiki. Hiki ndio kitakachokuwa kichaka cha rushwa, kwamba mtu anapewa kizimba chake, anafanyia kazi, anafanya kazi nzuri, alafu mtu akishapata mtu wake mwingine anataka akamtoe yule aliyekuwepo pale na anaendelea na kazi. Hii haikubaliki. Hii haikubaliki. Tena hata tusitafutiane makosa ya kubambikiziana ili useme huyu ameshakosea tumuondoe hapo. Na watu wengine akishazoea rushwa anakuwa anakula rushwa, ikiisha anaanza kutafuta rushwa mpya. Anaona huyu kwa sababu tayari alishapewa hii kazi hawezi kutoa rushwa. Kwa hiyo bora utafute mpya, useme unamtafutia eneo. Ndio inatengeneza mazingira ya rushwa, inatengeneza kichaka cha rushwa. Mheshimiwa Rais hataki wananchi wake wanyanyasike. Kwa hiyo naelekeza hawa wanaohusika na jambo hili, msifanye kazi ya kuwatoatoa, kuwahamisha, kuletaleta watu kwenye maeneo ambayo watu wanafanyia kazi tayari. Na nitapitia ile taarifa. Kama eneo limejaa mkoa, tafuteni eneo lingine tujenge soko. Hata tukijenga masoko mengi ya kupindukia, tujenge. Hata kama maeneo yatakuwa yapatikani, tununue maeneo, serikali inunue maeneo, tujenge, tuwajengee wananchi masoko kama haya, tujenge mengi ya kutosha ili wafanyie kazi. Tusifanye kazi ya karaa ya kumuondoa huyu, ondoa huyu hapa, mtu ashaanza kufanya kazi yake, anapata kipato, tunataka tumuondoe. Kwa hiyo kama kuna mahitaji mengine mengi ifanyike sensa, tujue mahitaji ya watu wengine wanaohitaji vizimba vingi kama hivi hapa, ili iweze kutengenezwa jambo lingine la aina hii. Hii ya kuwaondoa ondoa ina mazingira ya rushwa, hiyo nimekataa. Kama kuna mahitaji mapya, tuyajue hayo mahitaji mapya, ili tujue tuna uhitaji wa kiwango gani wa kujenga soko lingine la ukubwa kiasi gani. Lakini watu ambapo wanafanyia kazi, tusifanye mazingira ya kifichoficho ya kuwaondoa watu ambao wanafanyia kazi. Bahati nzuri tuna mkuu wa mkoa makini, mkuu wa wilaya makini, watalisimamia hili. Wasimamieni watu wa jiji. Najua pale pale kwenye jiji kuna vimtu, najua. Naijua hiyo. Wasimamieni watu ambao wako kwenye kizimba chake, asipunguziwe na wala asitafutiwe kosa. Wala asitafutiwe kosa la kubambika bambika hivi ili aambiwe wewe umekosea. Kama anakosa, mwambieni kosa lake hilo arekebishe, mwacheni afanye kazi. Kazi ni uhai wa mtu. Tunataka watu, hatutashinda vita ya umaskini kama watu hawafanyi kazi. Hatutashinda vita ya umaskini kama watu hawafanyi kazi. Hatutashinda vita ya kukosekana kwa ajira kwa vijana kama watu Wanasumbuliwa sumbuliwa kwenye kazi wanazozifanya. Kwa hiyo hili nashukuru sana kwa swali lako, hili tumeelewana na nitaandika waraka ushuke maeneo yote ya kazi. Kapo haka hata kwa utaratibu, kapo kwa utaratibu. Ni juzi niliwaambia na watu wa mabenki, siku nyingine niliwaambia na watu wa maeneo kule yanayohusika na masuala ya makusanyo. Anatokea mtu alichukua mkopo, ameshaulipa asilimia karibu 90. Wanatokea watu wanatamana dhamana aliyoiweka, wanaenda wanasema hii alishashindwa kulipa, kwa hiyo wameikwapua kwamba ni dhamana, ili wachukue ile dhamana wampe mtu mwingine aliyotamani. Haya mambo ya lazima tuyakomeshe yote ya aina hii. Hivyo hivyo na kwenye vizimba watu wanaleta janja hii. Hiyo hapana. Haya, tupate mkono mwingine.